Mahubiri unayoyahubiri, maombi unayoomba, sadaka unazotoa, wenye akili wakiitwa watakuwa na conclusion ipi? Wewe utumishi unaofanya unafikiri ni wa Mungu kama wenye akili? Maanake hata Musa alikuwa ni wa Mungu kabisa, lakini alipoanza kupimwa kuna makundi matatu yalihusika. Kundi la kwanza, ili tupime ile potential, ule umiliki Mungu alioweka, kundi la kwanza lileta wenye akili, wakachakata, wakaona hili hatuna jibu. Farao akasema haina shida, waiteni waganga. Waganga nao wakaitwa, wakachakata, wakaona hamna jibu. Waganga wakaangalia, wakasema hii lazima tuhusishe mamlaka ya juu kabisa, tuite na wachawi. Kundi la tatu likaitwa wachawi. Hapo ndipo mahali kwa watu wanaojua kutengeneza, kuyafanya mambo yafanane. Wachawi wakafika wakamwambia Farao, usitishwe na huyu dogo, huyu ni muuni tu, haya mambo ya kawaida sana hata kwetu. Na wao wakarusha fimbo. Waliofanikiwa Biblia inasema ilikuwa ni wachawi, na wao wakarusha fimbo na zenyewe zikageuka kuwa nyoka. Kwa Musa it was so embarrassing. Kama Mungu asingejidhihirisha kwa fimbo ya Musa kumeza fimbo za waganga, ni aibu kwa Mungu na kwa Musa mbele za watu. Tufike mahali unapohudumu, tafakari, kuna wenye akili wanakutazama, kuna wachawi wanakufuatilia, hata ninavyoongea hapa kuna wenye akili wananifuatilia, kuna waganga wananifuatilia, na kuna wachawi nao wananifuatilia. Kitakachotofautisha ninachokifanya ni kitu kimoja tu, the understanding of the potential I have. Leo kati ya tatizo liloko ndani ya kanisa ni mahali ambapo hata wenye akili hawataki kuwa sehemu ya kanisa, because people in the church they are foolish. Biblia inasema wanamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Dunia ilipo sasa inahitaji watu wanaomtafuta Mungu katika maarifa.